بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Endelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na darsa yetu tulioiacha jana, tuliyosoma jana, adduau ila shahadatu an la ilaha illa Allah, kulingania kuelekea kuwalingania watu kwenda katika shahada la ilaha illa Allah. Tukasema alayatu pamoja na hadithi ya Ibn Abbas na hadithi ya Sahal ibn Sa'di. Na leo tunasoma katika masaili yake tuliyopata ndani yake. Masail fihi, anasema masail ndani yake kuna masail mengi tu. Alula, la mwanzo, anna da'wata ila Allahi tariqun, kwamba tumepata kujua kwamba dawa ya kuwalingania watu kwenda kwa Allah ni tariqu man ittabaa rasula sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni njia yule ambaye anayefuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo tumesoma katika aya tuliyosoma, hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kwamba hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qul, kamwambia Allah, qul, sema, hadhihi sabili, hii ni njia yangu, ad'u ila Allahi, na waliita watu kwenda kwa Allah, yani nawalingania na kuwaita watu kwenda kwa Allah, ala basiratin, tena juu ya ilmu, kwa ilmu, ana wa man ittaba'ani, kwamba mimi pamoja na yule ambaye atakayenifuata mimi. Kwa hiyo anasema tulichojifunza kwamba da'watu ila Allah, kwamba hakika dawa kuwalingania watu, kuwaita watu kwenda kwa Allah ni tariqu man ittaba'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni njia kwa yule ambaye atakayemfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Na hii tumeona ala basira, kwa ilmu, maana basira ni ilmu. Sasa sijui hawa tablighi wao ilmu yao iko wapi? Na kila siku walingania watu wao watoke tu siku 3 siku 40, mambo ambayo hakufanya mtume wala sahaba mtume, haya wanayafanya wao, mambo ya ajabu ajabu. Ukiwaambia ni firqatu dhalala, kundi la upotevu, wani wanahamaki. Athania, la pili tulijifunza tambihu, matanabahisho ala ikhlas, juu ya ikhlas, matanabahisho juu ya ikhlas, yani kufanya amali kwa ikhlas kwa ajili ya Allah tabaraka taala peke yake. Lianna kathiran minan nasi, kwani wengi ya watu, lau daa ila alhaq, lau wangeliita watu kwenda katika haki, fahuwa yad'u ila nafsihi, basi yeye anawaita watu kwa nafsi yake tu basi, sio kama anawaita kuelekea kwa Allah. Hana ikhlas kwamba mimi nawaita kwa sababu ya Allah, kwa sababu wao, lakini wanataka watu wakubali tu yeye na kumfuata yeye. Hapana, kulingania watu waende kwa Allah tabaraka taala, wafuate mafundisho ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Athalith, la tatu, anna basiratan min alfaraidh, tumepata kujua la tatu kwamba basirata, yani ilmu, kuwa na uoni na ilmu na ufahamu wa dini, min alfaridha, katika mambo ya min alfaraidh, ni katika mambo ya faradhi ya lazima, lazima mtu awe nayo ndio uweze kuwalingania watu. Arabia, jambo la nne tulifunga, min dalaili husni tauhid, ni tumejifunza dalili mbalimbali za ubora wa tauhidi. Kaunuhu, kwa kuwa kwake ni tanzihan lillahi, ni yenye kumtakasa Allah Taala aliye juu, ani almasabbati, kutokana na mambo ambayo masabati yalikuwa maovu mabaya. Na haya tumejifunza katika hadithi ambayo tumeisoma huko nyuma na ayatu pia. Alkhamisa, jambo la tano tulijifunza anna min qubhi shirki kaunuhu musabbatun lillahi, katika ubaya wa shirki kwa kuwa kwake hii ni masabat, ni kama kumtukana Allah tabaraka taala, kumfanya Allah na mshirika, kumfanya Allah na mtoto, ndio shirki maana yake, kumshirikisha Allah katika ibada, kumfanya Allah yupo mwingine stahiki kuombwa au kutaka msaada pamoja na Allah. Hii ni shirki na ubaya, kumtukana, kumnasibishia Allah kitu ambacho hastahiki, laisu laiqin lahu ghaira laiqin bihi, yani hakikubaliani kabisa na utukufu wake Allah tabaraka taala, jambo haliwezekani. Asadisa, jambo la sita tulijifunza, wahia nalo min ahamiha ibadu almuslimina anil mushrikina, Anasema jambo la sita, wahiya nalo min ahamiha, katika jambo la umuhimu zaidi nalo ibadu almuslim, kumweka mbali muislamu, kujiweka mbali muislamu anil mushrikina, kutokana na washirikina, lialla yasira minhum, ili asiwe pamoja katika wao. Walau lam yushrik, hata kama atakuwa hajamshirikisha Allah, basi anatakiwa akawe mbali, asije kuwa pamoja na wao, kwa sababu ukiwapenda tu wao, ukiona mambo yao anafanya sawa, uko pamoja na wao. Athamina, jambo la saba, jambo la saba, kaunu tauhidi awwalu wajibin. Tumejifunza kwamba tauhidi, kwamba hii tauhidi hii ni ndiyo jambo la wajibu la mwanzo kabisa mtu awe nalo, ajifunze mwanzo tauhidi, kumpwekesha Allah tabaraka taala. Athamina, jambo la nane, annahu yubdau bihi qabla kulli shay'in, kwamba hakika hiyo tauhidi ndiyo inayoanzwa hiyo tauhidi mwanzo kabla ya kitu chochote kile, hata sala, hata kama sala, basi kwanza mtu mfundishe tauhidi kabla ya kumfundisha hiyo sala. Lazima amtambue yule anayetaka aliyemwamrisha ibada ya sala nani, na amjue yuko vipi na hali yake vipi, ukubwa wake vipi, utukufu wake vipi. Halafu namfundisha swala kwamba huyu na yule mtambua hapa ndio anakuamrisha wewe utekeleze swala tano. Atasi, jambo la tisa, anna maana an yuwahidu llaha, ya hii maana ya kwamba an yuwahidu llaha, yani wampwekeshe Allah, maana shahadatu an la ilaha illa Allah, ni maana ya kwamba shahadatu an la ilaha illa Allah, kwamba kushuhudia hakuna anayestahili kwa haki isipokuwa Allah. Ndio maana an yuwahidu Allah, maana yake wampwekeshe Allah, maana yake wampwekeshe peke yake kwa ibada, ndio kwamba wamekubali, maana yake kwamba hakuna anayestahili ibada hasa kihaki ni yeye. Kwa hiyo wampwekeshe, ndio maana an yuwahidu Allah. Al-ashira, jambo la kumi, anna al-insan, hakika huyu mwanadamu huyu, kad yakunu min ahli alkitabi, anakuwa katika watu waliopewa vitabu, wa huwa la yaarifuha, na yeye hajui kuijua hicho kitabu chenyewe, au yaarifuha wala yaamalu bihi, au pengine anakijua lakini hakifanyii kazi. Alhadiyata ashara, jambo la 11, atambihu, matanabaisho, ala taalimi bitadriji, juu ya kujifunza taalimi, kufundisha, bitadriji, kwa mtiririko fulani hivi, yani kwa kwenda tu hivyo puru puru puru, kufuata mambo bila fahamu uhakika wa wenyewe. Athaniyata ashara, jambo la 12, albadaatu bil ahammi fal ahammi, yani tumejifunza kinachotakiwa kuanziwa kile kilichokuwa cha umuhimu zaidi, halafu kinachofuatia kwa umuhimu, nayo ni tauhidi. Inafuatia mwanzo, inatakiwa ilinganiwe mwanzo kwa sababu ndo ya umuhimu zaidi. Athalithata ashara, la 13, masrifu zakat, kwamba vile tumejifunza ndani yake jinsi ya kuzisarifisha zaka, kuzitoa maana yake zaka, kuzigawa zaka. Arabiata ashara, la 14, kashfu lilmi alalami shubhata ani lmutaallimi. Tumejifunza kashfu alalimi, kukashfi maana yake kufunua, alimi, mtu mwenye ilmu, shubhatu ani taalimu anil mutaallimi, shubha za yule mwenye kufundisha, azikashifu na kazi azifunue shubha za mwenye almutaallim, mwenye kujifunza. Yani atakiwa afunue huyu mualim mwenye ilmu shubha almutaallim, shubha alizonazo mwenye kujifunza, maana shubha ya mambo, basi amfunulie uhakika, ampe uhakika, amtoe katika shubha. Tumejifunza humu. Alkhamisa ashara, jambo la 15, annahyu ani karaimil amwali, makatazo kutokana na kuzichukulia macho na kuzichukua mali za watu zilizokuwa bora zile na tukufu kwa wao, ukataka wewe uzichukue zile. Kwa hiyo imekatazwa hivyo, kama alivyomwambia Muadhi kumbe, wa iyyaka wa karaim amalihim min amwalihim, na ole wako na kuzichukua mali zao zilizokuwa tukufu. La sabi ashara, la 17, ikhbaruhu bi annaha la tuhjabu. Hapana. La salisa ashara, itqa'u da'wati almadhlumi, yani kujiogopa dawa maombi ya mwenye kudhulumiwa.
Na la saba ashara pametolewa habari bianna la yuhjabu, kwamba dua hiyo maombi hayo hayazuiliwi. Inshallah tutaishia hapa.